GoFake Production.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue tatu discuss, cheza na comment section. Leo tunajadili kwa nini unafaa kufaili kesi yako mahakamani kwa haraka iwezekanavyo.
We're too great to be landed.
Kuna sababu kadhaa kwa nini unafaa kufaili kesi yako mahakamani kwa haraka iwezekanavyo. Sababu ya kwanza ni kuwa kulingana na sheria ya Limitation of Actions Act na sheria zingine, kila kesi inafaa kufailiwa mahakamani ndani ya muda fulani. Muda kesi inafaa kufailiwa mahakamani unatofautiana kulingana na aina ya kesi. Sababu nyingine ni kuwa usipofaili kesi yako mahakamani ndani ya muda unapewa na sheria husika, haki yako kuwasilisha hiyo kesi mahakamani inaweza potea. Hata hivyo, kuna kesi ambazo huu muda unaweza ongezwa na mahakama. Kwa hivyo ni muhimu kujua kesi yako inafaa kuwasilishwa mahakamani ndani ya muda gani. Hii itakuwezesha kufaili kesi yako kwa wakati ufaao. Kwa hii video tutaangalia aina mbalimbali za kesi na zinafaa kufailiwa mahakamani ndani ya muda gani. Ya kwanza ni kesi inahusu mkataba au kwa kimombo a case based on contract. Kesi inahusu mkataba inafaa kuwasilishwa mahakamani ndani ya miaka 6 kuanzia tarehe sababu ya kushtaki ilitokea. Mfano wa kesi kama hii ni wakati kampuni ya kuuza magari inaingia kwa mkataba wa kuuza gari kwa mteja, ambapo mteja anafaa kulipia gari kupitia malipo ya kila mwezi 50,000 kwa muda wa miezi 20. Mteja akiacha kulipa malipo ya kila mwezi baada ya miezi 6 bila sababu halali, kampuni inaweza wasilisha kesi mahakamani kwa madai ukiukaji huo mkataba. Hii kesi inafaa kuwasilishwa mahakamani ndani ya miaka 6 kutoka tarehe aliacha kulipa. Hata hivyo, kesi ya mkataba unahusu government inafaa kuwasilishwa mahakamani ndani ya miaka 3 kuanzia tarehe sababu ya kushtaki ilitokea. Hii ni kulingana na kifungu cha tatu cha Public Authorities Limitation Act. Ya pili ni a case based on tort. Tort ni kosa la kiraia linalosababisha madhara au majeraha kwa mtu mwingine. Mtu ambaye ameathirika nayo madhara au majeraha anaweza dai fidia mahakamani. Mfano wa kesi ya tort ni abiria akijeruhiwa kutokana na ajali ya barabara iliyosababishwa na dereva kuendesha gari vibaya. Hapa abiria ako na haki ya kushtaki mwenye gari au dereva ili alipwe fidia kwa madhara au majeraha amepata kutokana na hiyo ajali. Kesi ya tort inafaa kuwasilishwa mahakamani ndani ya miaka 3 kuanzia tarehe sababu ya kushtaki ilitokea, lakini kama inahusisha government inafaa kuwasilishwa mahakamani ndani ya miezi 12 kuanzia tarehe sababu ya kushtaki ilitokea. Hata hivyo, muda wa kuwasilisha kesi ya tort mahakamani unaweza ongezwa na mahakama. Hii italingana na mazingira ya kesi. Pia ni muhimu kujua kesi ya tort ya defamation inafaa kuwasilishwa mahakamani ndani ya miezi 12 kuanzia tarehe sababu ya kushtaki ilitokea. Ya tatu ni kesi ya ajira. Kulingana na section 90 ya Employment Act, kesi inatokana na sheria ya ajira au mkataba wa ajira inafaa kuwasilishwa mahakamani ndani ya miaka 3 kuanzia tarehe sababu ya kushtaki ilitokea. Kwa mfano, ukifutwa kazi kwa njia isiyo halali, unafaa kuwasilisha kesi yako mahakamani ndani ya miaka 3 kuanzia tarehe ulifutwa kazi. Ukitaka kujua jinsi ya kufaili kesi yako mahakamani ukifutwa kazi kwa njia isiyo halali, watch hii video iko hapa. Hata hivyo, ikiwa kesi ya ajira inahusu continuing injury, hiyo kesi inafaa kuwasilishwa mahakamani ndani ya miezi 12 baada ya hiyo continuing injury kusitishwa. Ya nne ni kesi ya kudai kodi au kwa kimombo rent. Hii kesi inafaa kuwasilishwa mahakamani ndani ya miaka 6 kuanzia tarehe hiyo kodi ilikuwa inafaa kulipwa. Kwa hivyo kama wewe ni landlord unataka kushtaki tenant alipe kodi, unafaa kufanya hivyo ndani ya miaka 6 kuanzia tarehe hiyo kodi ilikuwa inafaa kulipwa. Ya tano ni madai au claim kwa kimombo kwa Director of Occupational Safety and Health Services. Kulingana na sheria ya Work Injury Benefits Act, mwajiri anafaa kufidia mfanyikazi akiumia au akiaga dunia akiwa kazini. Hii madai ya fidia inafaa kuwasilishwa kwa director ndani ya miezi 12 kuanzia tarehe ajali ilifanyika, na ikiwa mfanyikazi aliaga dunia ndani ya miezi 12 kuanzia tarehe aliaga dunia. Hata hivyo, hii madai inaweza sikizwa hata kama ikuwasilishwa kwa director kwa muda ufaao. Hii italingana na hatua zilichukuliwa baada ya ajali. Mifano ya madai ya fidia inafaa kuwasilishwa kwa director ni kama mfanyikazi akivunja mkono na mashine akiwa kazini au mfanyikazi akiangukiwa na mzigo akiwa kazini na kuaga dunia. Ni muhimu kujua kuwa kuna kesi ambazo hazina muda maalum wa kuwasilishwa mahakamani. Mfano hizi kesi ni kama criminal cases na kesi ya kurecover loan ya HELB. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I'll see you the next one.